والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. عباد الله، إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. الآية. فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Wapendwa Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu, kuntum khaira umma, mumekuwa umma bora. Ukhrijat linnas, mulotolewa kwa ajili ya watu, yani mumetolewa mukaletwa ulimwenguni kwa ajili ya watu. Ta'muruna bil ma'ruf, munaamrishana mema, watanhauna 'anil munkar, na munakataza mabaya, watu'minuna billah, na munamuamini Mwenyezi Mungu. Aya inaendelea. Aya hii inatupa maudhui ya kusema kuwa anwani yetu ni umma bora. Anwani yetu sisi ni umma bora. Pindi Mwenyezi Mungu alipotuambia mumekuwa umma bora, kisa na sababu tumeletwa kwa ajili ya umma na tunaamrisha mema na kukataza mabaya na kumwamini Mwenyezi Mungu. Hili ndilo lilotupa anwani ya kuitwa sisi umma bora. Tujiulize, maarufu ni nini? Kwa sababu tumeambiwa tunaamrisha mema. Ma huwa al-ma'ruf? Wanasema wanavyoni kilugha, ismun lima ya'rifuhu al-qalb wa tatma'innu an-nafs ilayhi, ni jina la kile ambacho moyo unakijua na kwa kitu hiko moyo hutulia na unakuwa na thabati. Hii ni maana ya kilugha, na hiyo ndiyo maarufu kilugha. Na kisheria maarufu ismun jami'un lima hassanahu ash-shar'u, ni jina lilokusanya kile ambacho au kila ambacho sheria imekifanya ni kizuri, imekitaja ni kizuri, imesema fanya, hiyo ni maarufu. Lima hassanahu ash-shar'u mimma yuhibbuhu Allah, miongoni mwa vile anavyovipenda Mwenyezi Mungu, min ta'atin, kutokana na taa, wa min al-ihsan ila khalqihi, na kutokana na wema kuwatendea waja wake. Na ziko taarifu nyingi za maarufu kama walivyoeleza wanavyoni. Kiufupi, maarufu ni kile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sharaa, amekiwekea sheria, hiki ni kizuri. Wal munkar, na munkar kilugha Wanatuambia wanavyoni, ismun jami' likulli ma tunkiruhu an-nafs, ni jina lilokusanya kila kitu ambacho nafsi inakipinga na kukichukia. Wayashmaizu minhu alqalb, na moyo nao hukereka na kukimbia jambo hilo. Hiyo ni maana ya kilugha. Na kisheria, munkar ismun jami'un, ni jina lilokusanya likulli ma qabbahahu shar'u, kwa kila ambacho sheria imekitukiza kitu hiko, ikasema kinatukiza ni kichafu. Min maasiya, kutokana na maasiya, wa min dhulmi ibadillahi, na kutokana na dhulma kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Hizo ndizo maana za kilugha na sheria ya maneno haya mawili, ma'ruf wa munkar. Maqayisu, vipimo, fil ma'rufi wal munkar, katika wema na ubaya, kipimo ni kipi au vipimo viko wapi? Bila shaka vipimo vya kujua maarufu na kujua munkar ni shar'u Allah subhanahu wa ta'ala, sheria ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Walaysa al-aqlu wala al-hawa, si akili wala hawa za mtu, wala al-adat, wala ada za watu vile vile, wala mambo ambayo watu wenyewe wanayapenda tu hivi hivi. Makais, vipimo vya kujua maaruf na kujua munkar ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nini au ni ipi hukumu ya amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar? Ni ipi hukumu yake? Wanasema wanavyoni, hukumu yake ni fardhun ala alkifaya, kuamrisha mema na kukataza mabaya ni fardhu kifaya, kama ilivyokuja katika maelezo ya nudhumi fulani wanaposema kuwa fa'lam anna al-amra wan-nahya ma'a, jua kuwa kuamrisha mema na kukataza mabaya zote mbili pamoja, fardha kifayatin, ni fardhi kifaya, ala man qad wa'a, kwa yule ambaye ameyahifadhi haya na akayaelewa. Pia tukiangalia ndani ya Qur'ani ili tufahamu kwamba hili ni faradhi kwetu sisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema waltakum minkum umma, na kuwepo kwenu nyinyi umma, liweko kwenu nyinyi kundi, yad'una ila alkhair, wanaowalingania watu kufanya khairi, wayamuruna bil ma'ruf, na waamrishe mema, wayanhauna 'anil munkar, na wakataze ubaya. Haya ndiyo yaliyoko ndani ya Qur'ani kutuonyesha hukmu ya amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Imepokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu akisema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam au sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume rehma na amani zimshikie akisema, man raa minkum munkara, yoyote atakayeona kwenu nyinyi, miongoni mwenu atakayeona munkar, falyughayyirhu biyadihi, basi na aubadilishe, auondoe kwa mkono wake. Fa in lam yastati, asipoweza kuuondoa kwa mkono wake, fabilisani, basi auondoe kwa ulimi wake. Fa in lam yastati, asipoweza kuondoa kwa ulimi wake, fa biqalbihi, basi ni kwa moyo wake achukie. Wadhalika, na hilo la kuchukia kwa moyo, adhaful iman, ni dhaifu wa imani, ni daraja ya chini ya imani. Hapa tunaonyeshwa maratib inkar al-munkar. Daraja ya kwanza ni ipi? Daraja ya pili ni ipi? Daraja ya tatu ni ipi? Kabla hatujazitaja hizo kwa kuisoma hadithi ili kueleza mengineyo yaliyomo ndani ya hadithi, lazima tuangalie maratibu nnas, daraja za watu, fil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, katika kuamrisha mema na kukataza mabaya. Annasu ala khamsati maratib, watu wako kwa daraja tano katika mambo haya mawili, al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, wako daraja tano. Na huenda kati yetu sisi tulioko hapa kila daraja tukawa tupo, mtu anachukua daraja hii, mwingine amechukua daraja hii, mwingine anachukua daraja hii. Haiwezekani na tunavyofahamiana ya kuwa sote tuko daraja moja. Daraja ya kwanza katika hawa watu, katika jambo la kuamrisha mema na kukataza na mabaya, alladhi, mtu wa daraja ya kwanza na ndiye aliye katika daraja kamilifu katika kuamrisha mema na kukataza mabaya, alladhi ya'muru bil ma'ruf, ni yule ambaye anaamrisha mema, wa yaf'alu, na akawa anaifanya ile ma'ruf, wa yanha 'anil munkar, na anakataza ubaya, wa yajtanibu, na anauepuka ule ubaya. Huyu ndiye yuko katika akmali darajati al-khamsa, katika daraja tano za watu katika kuamrisha mema na kukataza mabaya. Huyu ndiye daraja ya kwanza na ndiye aliyepata daraja kamilifu. Anaamrisha mema na anayafanya, na anakataza ubaya na anauepuka ule ubaya. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika kundi hilo. Na katika hii lazima tudondoe huku na huku. Tumeitaja daraja ya kwanza, naona pia nitaje sharti ya kwanza katika sharti za kuamrisha mema na kukataza ubaya. Sharti ya kwanza katika shuruti za amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar ni lazima an yakuna aliman, awe mwenye kuamrisha mema na kukataza ubaya. Aliman, ni mjuzi, lima ya'muru, kwa lile analoliamrisha, wayanha, na analolikataza. Lazima awe ajua analoliamrisha, analijua kuwa ni jema, na analolikataza analijua kuwa ni baya. Asiwe mtu aamrisha kumbe hajui anachokiamrisha, pengine ni munkar, yeye afikiria ni wema. Asiwe anakataza kumbe anachokikataza ni chema, yeye anakiona kibaya. Lazima ajue anachokiamrisha ni wema na anachokikataza ni kibaya. Mfano wa hayo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati alipoingia mtu msikitini akamuuliza, je, umeswali sunna katika siku ya Ijumaa? Alipokuwa yuingia msikitini, yule bwana akaja akakaa. Mtume akamuuliza, je, umeswali sunna? Akasema la. Mtume akamwambia, inuka usali. Li'annahu yaarifu Anajua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lile la kusali rakaa mbili ni maaruf, ni wema. Alijua kuwa ni wema. Wacha twende katika la pili, katika daraja za watu, katika kuamrisha mema na kukataza mabaya. Daraja ya pili ya watu ambao wanaamrisha mema na kukataza ubaya ni yule mtu ambaye alladhi yaf'alu al-ma'rufa, hufanya wema, wala ya'muruhu, lakini haamrishi, wayatruku al-munkara, na anaacha ubaya, wala yanha, lakini hakatazi. Hufanya yeye tu wema na akaacha yeye tu ubaya, hamuulizi mtu. Mtu akifanya haya akiacha haya, yeye hufanya yeye tu. Na huyo aliye katika daraja ya pili, wanavyoni wamefikia kiwango cha kumwita ash-shaytanu akhras, shetani bubu. Munkaru yu'malu amama, munkari wafanywa mbele yake, wayaskut anhu, anaunyamazia. Wema waachwa mbele yake, pia hana haja ya kuamrisha, isipokuwa tu katika shuruti zilizopo huweza mtu akanyamazia ubaya asiamrishe. Katika hizo shuruti za amri bil ma'ruf wa nahy anil munkar, akanyamazia ubaya ikiwa atakuwa sharti ya pili kwake yeye ni ngumu, kwa sababu sharti ya pili baada ya kuwa wewe alim umejua lile unaloliamrisha, lazima uwe qadir ala amrin bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, uwe na uwezo wa kuamrisha ule wema na uwe na uwezo wa kukataza ule ubaya. Huwezekana ikawa ubaya wafanyika ukashindwa kuukataza. Mathalan, uko mbele ya watu ambao wawajua wana uwezo wa kukufanyia baya kuliko lile unalolikataza, wakakwambia ukisema tutakukata ulimi, na ukajua watakukata kweli. Hapa wewe lasta qadiran ala nahyi anil munkar, huna uwezo wa kukataza ubaya. Lakini kwa huyu ambaye watu wanazungumza wanavyoni kuwa ni sheitanun akhras, ni yule ambaye nafasi iko, lakini yeye hasemi katika kuamrisha wala hasemi katika kukataza. Vile vile tuitaje sharti ya tatu katika kuamrisha mema, kwa sababu tumeitaja ya pili, qadiran, awe na uwezo. Sharti ya tatu, lazima awe yule mwenye kuamrisha mema na mwenye kukataza ubaya amjue yule anayemkataza lile analolifanya, yani an ya'lama amila au fa'ila, amjue mwenye kufanya fa'ila almunkar, ameufanya ubaya. Lazima umjue alilolifanya ni baya. Kad ta'muru shakhsan, huenda ukamwamrisha mtu wema, kumbe kwake yeye si wema. Huenda ukamwamrisha ubaya, ukamkataza ubaya, kumbe kwake yeye haoni ni ubaya. Mithalu dhalik, mfano wa hilo, mtu umemuona yeye ameacha kusali sala ya sunna akiingia msikitini. Ulipomuona wewe hujamjua kwamba amesali au hakusali. Hapa wewe huwezi muamrisha. Ndio ukaona Mtume Alimwambia yule bwana kwanza, kabla hajamwamrisha alimwambia nini? Asallaita, je, umeswali? Kwa hivyo ni lazima umjue yule aliyeacha jambo ameacha maarufu, na umjue aliyefanya jambo amefanya munkar, ndiyo umkataze, au ameacha maarufu ndiyo ufanyeje, umwambie afanye. Ndio kaona Mtume amemwambia nini? Umeswali. Alipopata istifsari kwa yule bwana kwamba sijaswali, faqala lahu kum fasalli, simama na uswali. Sasa mfano tumesema waweza mkataza mtu, umemwona katika munkar, mathalan shakhsun fi nahari Ramadhan, mtu katika mchana wa Ramadhan wamuona yuwala. Bila shaka sote tumuonapo mtu mchana wa Ramadhani yuwala, tutafikiria nini? Na makosa sana, yuwala wazi wazi mchana wa Ramadhani. Hujamjua ni msafiri, hujamjua ni mgonjwa. Kwa hivyo lazima umjue yule analolifanya lile anafanya munkar. Mtu yuwala Ramadhani, wewe umeona ni munkar, lakini kwa yule si munkar, kwa sababu pengine ni msafiri, kwake ni halali kufanyaje? Kula, kama alivyofundisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo sharti hii pia iweko, wewe mwenye kukataza munkar umjue mwenye kufanya munkar, fa'ila almunkar, anafanya munkar. Unayemwamrisha mema umjue taraka il ma'ruf, kaacha wema. Twende katika mtu wa watatu katika daraja za watu. Mtu wa tatu katika daraja za watu, alladhi, ni yule ambaye yaamuru bil ma'ruf, anaamrisha mema, wala yafaluhu, wala hafanyi, wayanha almunkar, anil munkar, na anakataza munkar, wayafaluhu, na anaufanya. Huyu ni mtu wa daraja ya tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'an, ataamuruna bil ma'ruf, ataamuruna an-nasa bil birr, munawaamrisha watu kufanya wema, watansauna anfusakum, hivi mukajisahau nafsi zenu, wa antum tatluna alkitab, na nyinyi mwasoma kitabu, afala taaqilun, hamutii akilini haya mambo. Maneno ya Mwenyezi Mungu awazungumzia Banu Israil na wenye kufanya mwendo wa Banu Israil, kuamrisha kisha wewe ukawa hufanyi, ukajisahau nafsi zako, ukakataza kisha wewe ukawa ndio uko mbele mbele kufanya. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokewa na Usama mwana wa Zaid asema, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ya kuwa ataletwa mtu kesho yaumul qiyama, ataletwa mtu kesho yaumul qiyama, fayulqa fi nari jahannam, atupwe katika moto wa jahannam, fatandaliku akibadi aktabu, zitoke tumbo zake, bwabwa motoni, zitoke tumbo zake, agaegae katika ule moto, fayajtamiu ilayhi, waje wakusanyike kwake yeye ahlun nar, watu wa motoni, wamuulize, unani wewe? Ma baluk, unani? Alasta kunta tanha anil munkar, alasta kunta ta'muru bil ma'ruf wa tanha anil munkar? Asema bala kuntu an amuru bil ma'ruf, amuru bil ma'ruf, nilikuwa nikiamrisha mema, wala atihi, wala nilikuwa sifanyi, wa anha anil munkar, Na nikikataza ubaya, wa atihi, na mimi nikiufanya. Mtu wa daraja ya tatu huyu, na hii ndiyo hali yake atakayokuwa nayo kesho yaumul qiyama. Mtu wa daraja ya nne, alladhi, ni yule ambaye la ya'muru bil ma'ruf wala yaf'aluhu, haamrishi mema wala hafanyi mema, haamrishi wala hafanyi, wala yanha 'anil munkar, wala hakatazi ubaya, wala yanha 'anil munkar, wala hakatazi ubaya, wa yaf'alu munkar, na hufanya munkar. Na hii ni hali mbovu sana katika hali ya watu. Kuna watu hawaamrishi mema, hufanya ubaya wenyewe. Hawaamrishi wala hawafanyi wema, na hawakatazi ubaya na hufanya ubaya. Wao wameng'ang'ana na yao mabaya tu, wema wameuacha hawaufanyi, na ubaya wameushika na wanauamrisha, hawakatazi na wanaufanya. Tukenda katika mtu wa tano, ni mtu ambaye fi aswa halin, ni yule ambaye yuko katika hali mbovu zaidi. Alladhi, ni yule mtu ambaye yanha anil ma'ruf, yeye sasa huzuia wema kufanywa, ukataza wema usifanywe, wala yafalu, wala hafanyi wema, hafanyi yeye na hukataza wafanya. Naam, wayamuru bil munkar, na huamrisha ubaya, wayafalu munkar, na kuufanya ubaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja hili ndani ya Qur'ani tukufu akisema, araaita alladhi yanha abdan idha salla, wamuonaje yule ambaye yuwazuia mja wa Mwenyezi Mungu pindi anapotekeleza ibada ya sala. Yeye hasali, hataki na mtu asali. Yeye hatoi, hataki na mtu atoe. Na wako watu hapo ukiwaambia kutoa, wao hawatoi, na wamuonapo atoaye umwambia wewe poteza pesa yako ba, zindaliwa hizo, sijui hivi sijui hivi. Muache zikaliwe pesa zake, yeye ametoa kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe katika wale wanaokataza wema na ikawa tena ni katika wale ambao hawafanyi wema. Vipi wewe huswali kisha unawakataza watu kuswali, kama alivyokuwa Abu Jahl? Tena ni sifa ya Abu Jahl. Ikiwa wewe wakataza watu kuswali, jua aya hii inakupeleka pamoja na Abu Jahl, kwa sababu Abu Jahl alisema wazi, la in raaitu Muhammadan yusalli la ata'anna unuqa, nitakapomuona Muhammad yuwasali nitankanyaga shingo yake. Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, si hivyo, usiogope. Kwa sababu Mtume alipoambiwa maneno haya na Abu Jahli hakukubali, akamtolea maneno makali. Mungu akamwambia Mtume, usiogope, kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiya, si hivyo, ikiwa hatakomeka tutamshika utosi, nasiyatin kadhibatin khatiya, utosi ulojaa urongo wenye makosa. Falyad'u nadiya, na waite watu wa barazani mwake wale anaona uwatetezi. Sanad'u zabania, na sisi tutawaita mazabani ya malaika wa motoni, tuangalie nani atakayekuwa na nguvu zaidi. Kalla la tuti'hu Wasjud waqtarib. Mwenyezi Mungu akamwambia si hivyo, usimtii kabisa huyu, na usali kwa ajili ya Mola wako na ujikurubishe kwake. Kwa hivyo usikurubie kabisa katika kundi hili la mwisho, ng'ang'ana ufike katika kundi la kwanza la aina ya watu. Je, huu munkar tutauacha moja kwa moja? Ikiwa wafanywa sisi tumekataza, hayafanywa, yakataza yafanywa, sema tushasema basi. La, wewe kuacha munkar mpaka uiangalie sharti ya nne miongoni mwa masharti ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, an yazula almunkaru, uondoke munkar uliokatazwa ndio unyamaze. Jema uliloamrisha ulione lafanywa, sasa ibakie hivyo. Lakini ikiwa munkar unafanywa na bado wasema basi tulisema, sivyo. Pako mahali pengine pia unaweza kunyamazia. Kisa cha Ibn Taymiyyah rahimahullah, alipokuwa yuwapita na wafuasi wake mahali, fa adraka jama'atan min ahli Tatar, akawapata jamaa katika ahlu Tatar. Hawa walikuwa ni watu wanaingia mijini, wanafanya ufisidifu, kuwaharibu wanawake, kupora mali ya watu. Akapita akawaona yashrabuna alkhamra, wanakunywa pombe. Mmoja katika wale waliokuwa wamefuatana na Ibn Taymiyyah akamwambia, si tuwakataze? Ibn Taymiyyah akamwambia, la, hapa sisi hatuwezi kuwakataza, ni bora tuwaache, kwa sababu hivi tunavyoona kuwaacha ni bora kuliko kuwakataza, kwa sababu wako walevi pale wametulia. Lau pombe litatoka tuwakataze wasinywe, wataingia mijini wende wakarepu wanawake wale. Kwa hivyo lile la kubakia na ulevi kwao ni aula kuliko kuwazuia kwenda kufanya la mafsada zaidi. Sote ni wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa hadithi ya Mtume ni sote. Usije ukaniona niko juu ya mimbar ukaona ni mimi, ukamwona imamu ukasema ni yeye, au ukamwona shekhe watu wa darsa ukasema ni yeye. Sote tuna sulta ya kuamrisha mema na kukataza mabaya kwa kadiri ya viwango tulivyo navyo. Baba aamrishe mema na akataze mabaya nyumbani mwake. Mwalimu aamrishe mema na kukataza mabaya kwa wanafunzi wake. Imamu akataze mema na akataze mabaya na amrishe mema msikitini mwake, jirani kwa jirani yake, kiongozi kwa raia wake. Kwa hivyo hili ni kwa wote, waamrishe mema. Si rais, si mbunge, si konsela, wote waamrishe mema, ni jukumu lao. Na ningependa hapa kwa wakati tulionao, hasa hawa watakaogombea viti wawe mbele mbele katika kuamrisha mema na kukataza mabaya, wasiwe ni katika wenye kuamrisha mabaya na kukataza mema, kwa sababu ni tabia huwa ziko. Ikishafikia hapa bwana ashakuwa yeye amewekwa mbele, basi aweza kuamrisha vijana wende wakavunde mahali, vijana wakampige mtu, vijana waharibu vitu. Huku ni kuamrisha munkar. Ni lazima wawe na utu huu wa Kiislamu na utu huu wa amani, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Wasiwe pia ni katika wale ambao wenye kugawa vilevi, bangi, sijui tembo. Na hii ni tabia iko kwa wanasiasa, hili wajue kuwa wao hawaamrishi mema, bali waamrisha ubaya. Wasigawanye vitu vya kulewa kuharibu akili za watoto na watu. Waamrishe mema, Wawaambie watembee kwa amani, wazungumze na watu kwa amani, wale ambao watawaita wawaite kwa amani. Hakuna mambo ya kuleta vurugu. Sisi tumeambiwa khaira umma, umma bora, taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar. Tukiishi sampuli hiyo, tutakuwa tumeipata hii sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na hii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili munkar uondoke na tuwe ni kweli tumepata anwani ya kuwa sisi ndiyo umma bora. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala